Chris, muulize Gizmo kama anataka kuja kwenye pati na sisi.
Hii si kawaida.
Yeah, mama yako haachagi mlango wazi.
Mama! Baba! Wewe, unafanya nini?
Gizmo!
Toka hapo wewe.
Chris, king'ola kilikuwa kimezimwa.
Nimesema toka hapo.
Nadhani imewaka sasa.
Fungua mlango sasa hivi.
Umetegua mitambo ya usalama.
Hauwezi kufungua mpaka polisi atakapofika.
Ni neno la nyakati zote, nene kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Mnamwangalia nani?
Tunamwangalia mwizi, mhalifu, jambazi na utafungwa nakwambia.
Nyamaza! Hamnijui nyie, hamnijui nawaambia. Ni kwa sababu nyie ni matajiri, mnamiliki roboti, jumba la kifahari, maabara ya kisasa. Hamjui chochote kuhusu mimi wala ninakotoka.
Ulikuwa na njaa?
Joy, usiongee naye.
Ndicho kilichokufanya uje kuiba?
Inakuhusu nini?
Mimi naitwa Joy. Wewe unaitwa nani?
Joy, unafanya nini?
Utakuwa unaogopa. Hata mimi naogopa pia. Lakini labda hii ni bahati mbaya tu, au sio? Kuja humu ndani na kufanya uharibifu.
Sikuwa nataka ilikuwa ni hebu mtu azime ile kengele.
Tulia hivyo hivyo.
Aro, Constable John, kuna tatizo limetokea hapo
Nashukuru kwamba kila mtu yuko salama.
Ni kweli, nadhani kila mtu atasahau jambo hili kama lilitokea. Mimi nitajaribu siku zote za maisha yangu.
Profesa, hebu twende ndani tukaandike ripoti na kuangalia uharibifu.
Afisa, ni ipi hatima ya huyu kijana?
Jina lake ni James Dunning na ameshawahi kufanya jambo kama hili hapo awali. Aro, Constable John, kuna tatizo limetokea hapo kigogo sambusa, kwa hiyo tunahitaji msaada wa haraka.
Chris, umesikia alichosema? Inabidi tuambie wazazi wako kwamba huyu si mwizi.
Ni nini unachotaka kusema?
Ameingia bila ruhusa, ameiba chakula, amenifunga kamba. Hakuna anayejua angeondoka na nini kama msingetokea Chris. Huyu ni mhalifu tu, hakuna kumsamehe.
Chris, sikia. Anatia huruma sana. Nadhani akipewa nafasi anaweza kubadilika.
Huyu ni mwizi Joy. Anastahili kuadhibiwa.
Kitabu maarufu.
Oh, Chris, mimi nataka kubaki. Nitasafisha maabara yote mimi mwenyewe. Mimi nataka nibaki leo jamani. Oh!
Nawapeleka kuona muujiza wa kubadilishwa mtu aliyekuwa katili kuliko watu wote.
Sawa, nimeshaona vya kutosha. Turudini sasa.
Giz, hebu washa skana yako tuambie tuko wapi sasa.
Kwa mujibu wa skana yangu, hatupo Kansas kwa sasa.
Hapa naambiwa tupo kwenye mji wa kale wa Yerusalemu. Na mwaka ni Nadhani masihala ya namna hii inabidi akome.
Wakamateni, wameelekea kule.
Haraka, nifuateni huku.
Wakamate, waleteni hapa.
Tunakimbizwa na nani?
Sauli Tosos.
Keith, jifiche hapo kwenye vyungu.
Nataka hawa wafuasi wa Yesu wakamatwe na kufungwa usiku huu. Saka kila nyumba. Here!
Hatari, misukosuko na viatu vipya.
Naitwa Kelo. Haina haja kuogopa. Anania yuko hapa.
Endelea kuangalia.
Sasa kwa nini mnamkimbia huyu mtu anaitwa Sauli?
Sisi ni wafuasi wa mafundisho ya Yesu wa Nazareti, na kwa sababu hiyo Mafarisayo wanadhani tumemwacha Mungu, lakini si hivyo. Hata hivyo, hakuna mtu aliyedhamiria kutumaliza kama Sauli wa Tarsus.
Imekuwa bahati njema leo hawajatukamata. Sauli alikuwepo wakati watu wanamuua Stefano.
Stefano ni nani?
Stefano alikuwa mtu wa kipekee. Alimpenda Mungu kwa moyo wake wote na aliyapenda sana mafundisho ya Yesu Kristo kuhusu ukombozi. Stefano alifundisha kuwa Yesu alikuwa ni mtume wa Mungu, sadaka takatifu, takatifu kuliko kondoo na ng'ombe wanaotumiwa na watu katika ibada. Lakini kila alipofundisha kuhusu upendo, watu walizidi kumchukia.
Stefano alijawa na Roho Mtakatifu. Aliwasamea wabaya wake hata alipompiga mawe.
Tazama, naona mbingu zikifunguka na Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu. Bwana, wasamehe kwa walitendalo.
Na Sauli alikuwepo pale akiwahimiza watu kumpiga Stefano. Baada ya hapo akaapa kuwapoteza wafuasi wote wa Yesu. Akaanza kupita nyumba baada ya nyumba akikamata watu na kuwaweka gerezani, hata wanawake pia ambao walimwamini Yesu.
Anania, askari wanakuja. Watakuwa wako na Sauli.
Inabidi mkimbilie mji wa Damascus, mtakuwa salama kule.
Chris!
Tujifiche.
Haya ni moja ya maficho yao. Hawako. Endeleeni kutafuta. Hawako mbali. Ninaamini wanajaribu kutoroka. Wanatokea hapa Judea, wanapitia Samaria na Galilaya, kisha wanaelekea Syria. Kuna jamii kubwa ya wafuasi wa Yesu wanaishi hapa Damascus.
Nahitaji barua mahususi toka kwako wewe kuhani mkuu, inayowataka makuhani wa masinagogi yote hapa kuwafichua watu hawa ili niteketeze maradhi haya mara moja. Wafuasi hawa wa Yesu wanapingana na sheria za Musa.
Nitakupatia barua.
Nikiwa nayo, nitasafisha Damascus ndani ya juma moja.
Bila shaka Chris na Anania wako salama.
Nimekuwa nikifuatilia skana yangu, nikifuatilia vifaa vyote vyenye sumaku vilivyo ndani ya uzio wa maili 100.
Nadhani hapo kwenye vifaa vya sumaku umeniacha kidogo. Inakusaidiaje kumpata Chris?
Saa yake ya mkononi ina sumaku ambayo inanisaidia kuona eneo alilopo kwa wakati huu.
Oh, kwa hiyo ukiweza kuiona saa ndo umemwona Chris.
Hapa naona Chris na saa yake ameshafika Damascus.
Anania atakuwa amepita katikati ya jangwa.
Huu usafiri unakwenda Nazareti. Sisi tuelekee kaskazini kwa siku chache zaidi.
Kama tunaweza kupata lifti nyingine.
Sauli anakuja.
Sauli, Sauli, kwa nini unaniandama?
Inalia kama radi.
Unaponiandama unajiandama mwenyewe.
Ni nani wewe Bwana?
Mimi ni Yesu unayemwandama. Nimetokea kwako kwa makusudi. Nataka kukufanya wewe kuwa mtume na shahidi wa haya uliyoyaona na nitakayokuonesha siku za baadaye. Nitakuokoa toka katika mikono ya watu wako na ile ya mataifa nitakayokutuma uende kwao. Nataka ukafungue nyoyo zao na kuwatoa katika nguvu za giza, ili wamjue Mungu, na pia wasamehewe dhambi zao na kuwa wamoja wa wale waliokombolewa kwa imani yao kwangu.
Sauli, uko sawa?
Sioni. Nimekuwa kipofu. Nipelekeni Damascus. Yesu amesema nami nitamtii. Ameniamuru nifundishe watu wangu mafundisho yake.
Nadhani atakuwa amegonga kichwa chake vibaya.
Nyie mpelekeni Damascus kama anavyotaka. Mimi narudi Jerusalem. Kuhani mkuu atakasirishwa sana.
Anania atafurahi sana akisikia habari hizi.
Anania, ni siku 3 sasa Kero na rafiki zangu hawajafika hapa.
Kuwa na imani Chris. Mungu yupo pamoja nasi na hata waache wadhurike hadi wafike hapa.
Anania,
Niko hapa Bwana.
inuka na uende katika mtaa uitwao Street.
Na uende katika nyumba ya Yuda na umuulizie mtu aitwaye Sauli wa Tarso, kwa kuwa amekuwa akisali na amekuona ukiingia na kumponya upofu wake ili apate kuona tena.
Bwana, najua kuwa mtu huyu ni mkatili kwa wafuasi wako kule Yerusalemu.
Nenda, nimemchagua ili kusambaza habari zangu ulimwenguni kote.
Kwa mujibu wa skana yangu, Chris atakuwa...
Joy na Gizmo.
Chris!
Chris!
Mmefanikiwa. Mlikuwa wapi?
Chris, huwezi amini kilichotokea.
Ni Sauli.
Mlikuwa na Sauli?
Yuko hapa Damascus. Anania,
Chris amebadilika sana.
Anania, Sauli ametufuata huku.
Ndiyo, nakwenda kuonana naye sasa hivi.
Unazungumzia nini?
Bwana ameniambia Sauli amebadili mtizamo wake na ameniona katika sala zake, ananisubiri.
Lakini hii si kawaida. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha mawazo kwa haraka hivyo.
Hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Nani ameingia?
Sauli, Yesu aliyekutokea njiani amenituma kwako upate kuona tena na upate kujazwa Roho Mtakatifu.
Bwana aliniambia utakuja na kuitenda hii miujiza.
Na sasa huna muda wa kupoteza. Njoo nikubatize ili usafishwe dhambi zako kwa jina la Bwana wetu.
Mtizamo wangu umebadilika. Awali nilisema mambo machafu, kunyanyasa na kutusi. Lakini Bwana amenipa msamaha kwa kuwa nilikuwa simfahamu na nilifanya mambo yale kwa upumbavu.
wewe ni mmoja wa watu mliomuua Stefano, rafiki yangu.
Kweli nilikuwepo pale na niliwahamasisha wale waliompiga mawe. Lakini maneno ya mwisho ya Stefano yamekuwa yakiniandama siku zote.
Bwana, wasamehe kwa walitendalo.
Sasa ni wakati wangu wa kuwaomba msamaha wale wote ambao niliwatesa.
Nimekusamehe.
Huyu si Sauli wa Tarso huyu? Sasa hizi anaongea habari za Yesu. Mwaka jana alikamata familia yangu Yerusalemu. Msimsikilize huyo mwongo! Mwongo!
Tafadhali nisikilizeni. Yesu alikuja ulimwenguni kote kuokoa wenye dhambi, na mimi ni miongoni mwao. Hata hivyo, kwa sababu hiyo nami nimesamehewa. Kupitia kwangu, Yesu anajidhihirisha kwa wale wote wanaoteseka sasa, ili wapate kuwa na imani ya dhati kwake milele na milele.
Kuna askari wakaribia lango la jiji, wamtafuta Sauli.
Inabidi tukimbie.
Da, milango ya jiji imeshafungwa.
Watatafuta nyumba hadi nyumba.
Anania, mimi nina wazo. Nani yuko na mimi?
Askari wanapekua mashariki ya jiji.
Nenda ukaeneze habari za Yesu kwa mataifa kama vile ulivyofanya hapa.
Hivi atakuwa salama kweli?
Naamini Mungu yuko pamoja naye na ana mpango naye. Tayarisha moyo wako Kelo. Mungu ana mpango nawe jinsi unavyozidi kukua. Ni lazima uwe tayari muda wako utakapotimia.
Ah, inapendeza sana kurejea nyumbani.
Chris, ona! Yule kijana mwizi hayupo kwenye gari la polisi.
Atakuwa ametoroka wakati hatupo.
Mimi nimechoka kukimbia kimbia. Tuachie polisi kazi ya kumtafuta.
Chris, Joy, oh, mmesharudi.
Mama,
Yule kijana aliyevunja. Oh, nafikiri twende huku juu maabara kwanza.
mama, nadhani sikuwa sahihi
Kuhusu nini?
kuhusu yule kijana. Kila mtu anahitaji kusamehewa. Naweza kumsamehe.
Kweli, na yeye alikuwa anaomba tumsamehe tu.
Kwa hiyo yuko tayari sasa
Tayari kwa kitu gani?
kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe bado hajatambua.
Chris Quantum, kuna wakati huo unanishangaza sana mimi. Unatoa wapi majibu ya namna hii?